Samia, Samia, Dr. Samia oye! Na imani na Samia wetu, tuna imani na Samia wetu. Samia kweli kweli kweli, Samia kweli wewe, o kweli. Tuna imani na Nchimbi wetu, tuna imani na Nchimbi wetu. Nchimbi kweli, o kweli, Nchimbi kweli wewe, o kweli. Tuna imani na Migiro wetu, Migiro kweli, o kweli, Migiro kweli wewe, o kweli. CCM oye! Emweka tochi hapa tumalize la mwisho, la mwisho, la mwisho, au mmechoka? Sipendi niwachukulie muda mwingi. Ninajua tuna mambo ya kwenda kufanya, tuna kazi kubwa ya kwenda kuandaa, lakini tuna jukumu zito la kuhakikisha chama kinashinda kwa ushindi mnono. Na tulioko humu ndani, wote tulioko humu ndani, mimi sina mashaka na uwezo wenu wa kutafuta kura. Kama ambavyo mlijipambania kwenye nafasi zenu mkashinda kwenye kata, kwenye jumuiya, ni imani yangu nguvu ile ile tutahamisha kwenda kuwasaidia wagombea wetu, kusaidia chama chetu, na mwisho wa siku tuweze kupata ushindi wa kishindo. Sasa kabla sijasema mambo ninayotaka kusema kwenu, nina salamu kutoka kwa katibu mkuu wetu wa chama, mama yetu mpendwa Rose Migiro. Dr. Rose Migiro oye! CCM hoye! Mwenyekiti na viongozi, ndugu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa alimtuma mambo yafuatayo kwa wajumbe tulioko humu ndani. La kwanza ameniambia niseme anawashukuru sana kwa pongezi mlizompa. Na jambo la pili amenielekeza niwaambie kwamba anatambua kazi nzuri ambayo mnaifanya katika maeneo yenu, kuanzia kwenye mashina, kwenye kata, kwenye wilaya mpaka mkoa. Lakini jambo la tatu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Rose Migiro amenielekeza niwaambie tudumishe upendo, umoja na ushirikiano. Jambo lingine ambalo amenielekeza katibu mkuu ni kwamba tarehe 28 mguu wa kwanza mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa urais atakuwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo anaomba kwa heshima kubwa twende tukamheshimishe mgombea urais na mgombea mwenza, Dar es Salaam ikawe kielelezo cha nchi nzima. Ni imani yangu hilo mnaliweza, na mjipigie makofi mengi. Sasa baada ya salamu za katibu mkuu, mnaniruhusu niseme ya kwangu? Wangapi mnasema niseme yale niliyokuja nayo kwenu wana Dar es Salaam? Dar es Salaam oye! Hapo kaka Chalamila ameimba nyimbo nyingi, ameimba Wembe, lakini katika nyimbo alizoimba mimi nimeupenda ule wa CCM, CCM ule. CCM, CCM, Chama cha Mapinduzi, mpaka da mnajua, Na mtevu anajua wembe wembe kupita ule wembe huo, wembe huo, wembe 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 huo. CCM oye! Najua kuongea kwenye podium panahitaji utaratibu, kwa hiyo nitavunja utaratibu wa podium, niwe naongea tu randomly. Jambo la kwanza ni imani yangu wote tunakipenda chama chetu. Uongo kweli? Tunaokubaliana tunakipenda chama chetu tunyanyue mkono juu namna hii. CCM oye! Sasa jambo la kwanza, chama chetu kimejengwa katika misingi. Misingi hiyo iliasisiwa na wazee wetu, kwa maana ya Mzee Nyerere na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Kuzaliwa kwa CCM mwaka 77 ni baada ya kuungana kwa TANU na ASP. Leo tukarithi chama hiki. Sasa kila mmoja ana wajibu wa kujua kwamba CCM tangu mwaka 77 mpaka leo ni miaka mingi imepita, lakini chama hiki hakijawahi kutetereka, hakijawahi kuogopa, hakijawahi kutishika na hakijawahi kushindwa katika kutafuta kura za wagombea wake. Haya mambo yanawezekana kwa nini? Kwa sababu ya umoja, upendo na mshikamano wa kweli ndani ya chama chetu. Na ndio maana Mwalimu Nyerere aliwahi kusema bila CCM madhubuti nchi itafanya nini? Itayumba. Lakini chama chetu kimekuwa na utaratibu wa kuandaa makada, kuwapika, kuwafundisha. Ndio maana kulikuwa na vyuo kama pale Kivukoni, kule Ihemi, kule Tunguu na maeneo mengine. Lengo ni kufundisha siasa kwa wanachama. Lakini imefika muda chama chetu, chama hiki chenye heshima, kuna watu wanaamini wanaweza wakakichezea wanavyotaka. Kuna watu walioaminiwa na chama chetu wakapewa heshima kubwa za uongozi wa juu ndani ya chama. Matokeo yake wamekengeuka na wamekuwa mwiba na upotoshaji ndani ya wananchi. Wa kulinda CCM ni mimi na ninyi. Wa kulinda chama hiki ni makada wa kweli wasio na unafiki. Wanaotakiwa kukiheshimisha chama hiki ni viongozi tulioko humu ndani kwa kwenda kusema mazuri yaliyofanywa na chama hiki. Kwa historia, amani tulionayo leo ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi kinaleta viongozi wenye maarifa ya kulinda amani, ambayo leo tuliposimama kuna vurugu zinaendelea, kuna nchi hazijatulia, kuna nchi zinapigana, kuna maandamano yanafanyika kwa sababu ya uongozi kutokuwa imara. Lakini CCM imeleta viongozi imara, ndio maana leo tumekaa humu ndani kwa amani na utulivu. Ninamaanisha nini? La kwanza, kila mwana CCM lazima atambue ana wajibu wa kuheshimu chama kuliko watu ndani ya chama. Chama kwanza, mtu baadaye. Hapa juzi kamati kuu na halmashauri kuu imepitisha majina ya wagombea. Kuna baadhi ya wanachama wetu wametoka hadharani, wanarudisha kadi, wanasema maneno, maana yake hao hawakuwa wafuasi wa chama, ila walikuwa wafuasi wa mtu ndani ya chama. Chama cha Mapinduzi ni vikao, sisi sote tunajua, uongo kweli? Kile kinachoamuliwa kwenye kikao ndio sauti ya chama chote. Lakini hapa katikati kumekuwa na usanii kidogo. Vikao vinateua, vikao vinaamua, Mambo yamemalizika, anatoka mtu anaenda sehemu anaorganize vikundi vikundi vya watu kwamba gomeni, anaita media zina rekodi kwamba sisi tunamtaka fulani. Tunakitaka chama kuliko mtu. Chama kwanza. Na niwaombe wana CCM na viongozi wenzangu, chama hiki tukipende kwa dhati. Tusipende watu kuliko chama chetu. Bila CCM hatuna heshima tulizonazo humu ndani. Chama hiki kimetuheshimisha kuhakikisha tumepata fursa ya kutoa utumishi kwa watu, tukilinde chama. Lakini ukikubali kuwa mtumwa wa mtu, huwezi kukiheshimu chama. Wanasema kada mzuri ni yule anayeheshimu katiba, kanuni na miongozo ya chama chetu. Tukilinde Chama cha Mapinduzi. Lakini chama hiki kinaongozwa na mwenyekiti ambaye ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu shupavu, jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi. Rais wetu na mwenyekiti wa chama hiki amefanya kazi kubwa, ndugu zangu. Mwenye masikio amesikia na mwenye macho amefanya nini? Ameona. Na Dr. Samia amefanya kazi kwa data, amefanya kazi zinazoonekana, alama zake hazifutiki. Hapa kulikuwa na miradi mikubwa. Watu wa Dar es Salaam mna reli ya kisasa, Standard Gauge Railway, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200. Mradi huu umekamilika hujakamilika? Treni mnapanda mpandi? Hapo vipi? Hilo jambo kubwa au dogo? Piga makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tulikuwa na bwawa la Samia kweli kweli kweli, Samia kweli wewe, o kweli, tuna imani na Nchimbi wetu, tuna imani na Nchimbi wetu. Nchimbi